Waonaje kuhusu mtu kulala na mke wake kwa nyuma? Akasema dhalika lutiyatu sughra, hiyo ni liwati ndogo. Yani kuna liwati kubwa ni mwanamume kwa mwanamume, liwati ndogo ni mwanamume kwa mke wake, mwanamume kwa mke wake, sio mwanamume kwa mwanamke wa kawaida, hapana, ni mwanamume kwa mke wake, yaitwa lutiyatu sughra kwa ibara ya Imamu Ali radhiallahu anhu. Kwa hivyo Ahlul Bait na Ahlus Sunna wameafikiana. Sasa kwa hivyo tushafahamu kwamba Ahlul Bait ni kando, ni kitu kingine, Ahlus Sunna ni kitu kingine, na Shia Ithna Sharia ni kitu kingine. Lakini wote wao wadai kwamba Ahlul Bait ni wao. Lakini tumeona hili jambo moja tu, tusiingie mengine. Tumeona hili jambo moja la kumwingilia mwanamke katika liwatu, katika tupu yake au uchi wake wa nyuma, wamesema wao hawafanyi. Kwa hivyo wameafikiana na Ahlus Sunna wal Jamaa, na hilo halina pingamizi kama tulivyotaja Wasailu Shia juzu ya 20 kurasa 145. Ama Mashia sasa Ithna Sharia, Mashia Ithna Sharia wamegawanyika grupu mbili.
Itiyanu nisaa fi adbarihinna, masala ya kuwaendea wanawake kwa lugha maarufu kinyume na maumbile ni masala mukhtalafun fi, ni masala wanawazuoni wamekhtalifiana.
Nadhani yule ndugu yetu alipotaja ni masala khilafia, amekusudia ni ikhtilafu kwa Ithna Sharia, si ikhtilafu kwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Yani si kwamba ati kuna ikhtilafu kwa Ahlus Sunna wal Jamaa, hata kama wametaja baadhi ya wanazuoni, tutaijibu hiyo mbele, lakini kwa Ahlus Sunna wal Jamaa hakuna kauli hiyo. Tutaje Minhaju Salihina, hichi ni kitabu cha Al-Imamu Sistani, yuko hai huyo na tumependa kumtaja Al-Imamu Sistani, masala 228. Masala 228 Sistani asema yahrum wat'uha fil qubuli alaiha wa ala al-fa'il. Hiyo asema ni haramu kumwingilia mke wake mtu katika tupu ya mbee ikiwa yuko katika hedhi. Hiyo tuiache mwanzo Minhajul Salihin. Kisha akasema ama wat'uha fi dubur, hicho kitabu Minhajul Salihin, ama wat'uha fi dubur fayukrahu, kumwingilia kwa nyuma. Sistani asema yuko hai, tumuombe Mungu inshallah, Mungu ampe siha na afya. Ni haramu, ni karaha kubwa maaridhaha. Huyu kidogo ameregeza, si kama wengine walisema kwamba tutawasoma wengine. Huyu ameregeza kidogo, asema kumwingilia mke kinyume. Wajua huyu kwa vile yuko hai amepata sayansi, amepata biolojia, amepata mambo ya kuthibitisha, kwa sababu kuna mambo wamerithi wa nyuma, yale walioyarithi si mazuri, lakini haya ya hivi sasa wameona kwamba yana matatizo. Asema Sistani ni makuruhu sana maaridhaha, tena ikiwa ameridhika mwanamke, yani umezungumza naye amekubali mke wako. Wa amma maadamihi, ikiwa imekosekana kuridhika, yani mwanamke hataki, wewe ndo hata kumlazimisha, fal ahwatu luzuman, kujitoa shaka tena lazima. Wewe Shia Ithna Sharia unadai kwamba yafaa kulala na mkeo kwa nyuma. Sistani huyu asema akiwa hataki mwanamke kujitoa shaka lazima, tarkuhu ni kuacha kumwingilia kwa nyuma mke wako. Kwa hivyo akiridhika ni makuruhu sana, asema. Ina maana kuna maradhi mingi amefahamu yeye. Kwa hiyo ni Sistani. Imamu Khomeini katika kitabu chake Tahrirul Wasila na Zubdatul Ahkam, ukizisoma zote zile ibara tutachelewa na mimi nitakuharakisha. Imamu Khomeini katika kitabu chake Zubdatul Ahkam na kitabu chake Tahrirul Wasila asema al-mashhur, kauli ambayo ni mashuhuri katika ahkamul haidh. Wajua kuna kitabu al-haidh kisha kuna ahkamul haidh, yani katika kueleza hukumu za hedhi, kama ile kwamba mwanamke ni haramu kusoma Qur'ani, kufanya nini, asema kumwingilia mkeo wakati wa hedhi ni halali, wakati ikiwa si wa hedhi asema ni makruhu, karaha kiasi fulani, lakini ikiwa ameridhika hakuna hata karaha. Hawa wamesema makubwa. Hata Imamu Khui na Imamu Khomeini. Imamu Khui ana kitabu chaitwa Almasail Almuntakhaba. Ni zitabu tuko nazo, lakini tumeona kwa sababu ni haraka haraka. Almasail Almuntakhaba. Na Alimamu Sistani pia anacho kitabu chake kiita hivyo hivyo Almasail Almuntakhaba. Kwa hivyo tumeona wale wa nyuma walikuwa wamepita mipaka, yani wako mbali. Hata Al-Hurr Al-Amili katika kitabu chake maarufu Mukhtalafu Shia asema mutlaqan yafaa, akiwa ataka hataki, ndo maana yake. Sasa ndo tukasema kwamba kwa Ithna Sharia kuna ikhtilafu, kwa Ahlus Sunna hakuna ikhtilafu. Na ukiwa unataka kujua kuna ikhtilafu, rudia hiyo Sharh Nawawi ala Muslim, juzu hiyo tulahitaji. Yani kitendo hichi cha kumwingilia mkeo kwa nyuma wamuharibia maisha yake mke wako, na ina maradhi mingi. Mbali na kwa kuwa Ahlus Sunna wote wameharamisha, na zile shubha ambazo zatajwa na Mashia kwamba kitabu fulani kimetaja, kitabu fulani kimetaja. La, pengine mtu atakwambia Imam Bukhari amepokea hadithi katika hii ni aya, nisaukum harthul lakum fatu harthakum annashitum. Yani Sidna ni nani mmoja katika maswahaba alikuwa akisoma Qur'ani, alipofika hapo, nafikiri Sidna Abdullah bin Umar bin Khattab, alipofika hapo nisaukum harthul lakum, akastop. Na yeye kawaida yake akisoma Qur'ani stop. Kisha akamwambia mtu, wajua hii aya imeteremka wapi? Ule akamwambia sijui. Akamwambia imeteremka katika kadhaa wa kadhaa. Imam Bukhari amesema hivyo. Kisha riwaya nyingine anasema nazalat fi, imekoma hapo. Sasa hili jambo hili limewafanya hawa ndugu zetu watuambie na sisi wanazuoni wetu Imam Bukhari ameruhusu, Imam fulani ameruhusu. La kwanza ni kwamba Imam Bukhari hakusema imeteremka fi wat idubur, bali amesema fi au fi kadhaa wa kadhaa, yani imeteremka kuhusu mume kumwingilia mke wake kinyume, lakini tupo ya mbele, sio kumwingilia kinyume na katika tupo ya nyuma. Hilo hakuna. Na zile hadithi zilizopokewa zimepingwa, zimeambiwa zina maudhu, ni dhaifu kwa sababu